Na kuunga mkono maelekezo sahihi na muhimu aliyoyatoa Afande Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Maelekezo hayo muhimu ambayo yalitolewa na Amiri Jeshi wetu yalitolewa katika kikao chake na wafanyabiashara kilichofanyika tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2019 pale Ikulu. Sisi jeshi la polisi mkoa wa Arusha tulikuwa tunafuatilia moja kwa moja kuhusu maelekezo aliyoyatoa. Tulikuwa tunafuatilia moja kwa moja kero za wafanya biashara waliotoka katika wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusikiliza kero za wafanyabiashara, baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu, maelekezo kutoka kwa Makamu wa Rais, maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumekuja na kauli moja ya kuunga mkono maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa. Tunasema kwa kauli moja, kama mnavyotuona kwa wingi wetu, tutahakikisha kuwa tunashirikiana na vyombo vyote vya dola na taasisi nyingine za biashara kuyasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutowabugudhi wala kuwanyanyasa wafanya biashara. Narudia, tutahakikisha katika mkoa wetu hatuwabugudhi wala kuwanyanyasa wafanya biashara. Askari na maofisa, pasha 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 kwa kutoa bugudhi wafanya biashara. Pondo! Umoja wetu, nguvu yetu. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Arusha tunaahidi kwa dhati kuilinda mipaka yetu na kutoruhusu magendo kufanyika wala kupita katika mipaka yetu au kufanyika katika maeneo yoyote yaliyoko katika mkoa wetu. Unajua kwamba sisi tunapakana na nchi jirani. Tumedhamiria kwa dhati kwa kutumia vikosi vyetu kabambe na jasiri, hakuna kitakachotoka au kuingia kwa njia haramu. Tutahakikisha kwamba sheria na utaratibu vinafuata. Lakini pia kwa moyo wa dhati, na tumedhamiria na tunasema kwa kweli, tunapenda kuhakikishia wafanyabiashara katika mkoa huu, walioko katika mkoa huu, walioko nje ya mkoa huu na walioko nje ya nchi, hasa hasa biashara za utalii, biashara za madini, viwanda, mifugo, maduka pamoja na bodaboda, kwamba mkoa wetu ni shwari na salama na ni rafiki kwa wafanyabiashara wadogo, na wote tutawalinda, kuanzia mfanyabiashara mdogo wa mboga mboga, biashara ya matunda, iwe ni bodaboda, iwe ni mama ntilie, mpaka wale wakubwa, wote kwetu sisi tunaona sawa. Tunahakikisha kwamba tutawalinda na hakuna atakayebugudhiwa, ili mradi wanalipa kodi ya serikali. Kilifanikiwa kwenye majira ya saa 3 asubuhi huko katika msitu uliopo katika milima ya Digodigo na Samunge, kijiji na kata ya Digodigo, tarafa ya Sare, wilaya Ngorongoro na mkoa wa Arusha, kilifanikiwa kuangamiza majambazi wawili hatari. Narudia, kilifanikiwa kuangamiza majambazi wawili hatari na waliokuwa wakitafutwa kwa muda mrefu kwa tuhuma za unyang'anyi, utekaji wa watalii, wafanya biashara na wachuuzi wa mifugo wa ndani na nje ya nchi. Uhalifu huu wamekuwa wakiufanya kwenye maeneo mbalimbali ya huko wilaya ya Loliondo pamoja na Ngorongoro. Katika tukio hilo kulikuwa kuna majibizano ya risasi yaliyochukua takribani dakika 75. Piga ni kupige, bipu na piga, na piga unapigwa. Katika tukio hilo ambalo wenyeji na wananchi walikuwa wakishuhudia milindimo ya risasi Dakika 75. Baada ya dakika hizo kuwa kimya, vijana wetu shupavu walifanikiwa kuwafikia majambazi. Jambazi huwezi kumfikia hivi hivi mpaka kwanza upunguze nguvu au unyang'anye silaha. Ndipo walipowakuta wakiwa wana bunduki moja aina ya AK47 na risasi 20 zilizosalia, na mini zingine zilikuwa zimeingia motoni. Katika baada ya watu hao kunyamazishwa na kutangulizwa mbele za haki, walitambuliwa kwa majina yafuatayo. Mmoja anaitwa Kulima son of Albert alimaarufu Ndemesha, mwenye umri wa miaka 33. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Moholo. Na wa pili ni Hashimu Ndinodia alimaarufu Barasayed au Mourinho, mwenye umri wa miaka 28, vijana wadogo sana. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Digodigo, na wote kwa pamoja wanatoka katika tarafa ya Sare. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali teule ya wilaya ya Ngorongoro.